Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tuzungumze na tujifunze. Leo naenda kufundisha ishara tano unaweza kuona rohoni na Mungu anaweza kukutumia kama mwonaji, anaweza kutambua, kujua, kuelewa na kufahamu mambo mengi ya rohoni, lakini pia kumsaidia Mungu kuwasiliana ujumbe wake kwa watu wake. Yeremia 1:5 anakuambia, kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kutoa tumboni na alikutakasa, nimekufanya nabii wa mataifa. Lakini si hilo tu, tunaona Samueli mwonaji na wengi wakiwa wanaitwa manabii na wengine waonaji. Kwa hiyo maandiko anasema, nitawafunika vichwa waonaji na nitawaziba macho manabii. Sasa mwonaji unatumia sense tano au 5 body senses, hata na ngozi yako. Lakini nabii anaweza kutumia masikio au macho. Unaweza kusikia sauti au unaweza kuona kwa macho. Sasa basi, ukiona hizi ishara, jua wewe ni mwonaji. Moja, unaona sana rohoni, ndoto kwa wingi, maono kwa wingi, alama nyingi, ishara kwenye mwili, picha mbalimbali. Lakini wengine hata namba kabisa unaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho namba. Mbili ni tunaita ni prophetic mental impression. Yaani unaweza kuwa unawaza kitu kikatokea. Unaweza kumpigia mtu unaona anapiga. Unamwaza mtu unaona anametokea. Hiyo pia ni ishara. Tatu, unavutiwa sana kuomba, kwa hiyo unakuwa intercessor, mwombezi. Shangaa unageuka kuwa mwombezi. Na ni kitu ambacho unavutiwa nacho na ni kitu ambacho unakuta unakipenda, unafanya na unaomba sana. Basi ukiona umepata nguvu, unakuwa unavutiwa sana kuomba, kuomba, kuombea watu, basi unaelekea huko. Lakini nne, tunasema ni deja vu au recognition. Ni mtu ambaye unaweza kutambua, unakuwa na uwezo wa utambuzi. Unaweza kumwona mtu au kuona hali au kuona kitu ukawa umeshajua hichi kina maana gani, hata kabla ya kuomba kusema Mungu akufunulie. Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa na roho ya kutambua vitu. Tunasema ni kalama ya upambanuzi wa roho. Unaweza kutambua vitu hata kama havijasema, hata kama umeviona kwa mara ya kwanza, au ghafla unaweza kutambua hali na kweli hali ikawa hiyo, au unamwona mtu unamjua, au unatambua, au unaweza kufahamu. Tano, ulimwengu wako wa ndoto uko hai sana. Yaani unashangaa ukisinzia tu, hata hujasinzia, unashangaa maono yanakuja, Mungu anakuonyesha picha fulani. Yaani hujasinzia. Unaweza kulala ndani ya dakika 5, lakini uwe umeshaota hata ndoto mbili, au umeshaona maono, au umekaa tu ulikuwa unasoma Biblia, labda ghafla ka usingizi kanakukamata na unaonyeshwa kitu. Au unaweza ushangae umelala tu hata hujasinzia, yani ulikuwa kama unajigeuza tu, unashangaa ghafla umeshakamatwa, unaona maono. Ukitoka tu hivi ukistuka kwenye hayo maono, mbona unaona ni hali yako ya kawaida, ulikuwa hujasinzia, kumbe ina maana Mungu amekupeleka kwenye maono. Sasa kuna maono na ndoto. Ndoto unakuta upo kwenye usingizi mzito au upo umelala umesinzia, hujui chochote. Lakini maono ni kile ambacho kinatokea ghafla, kama ka usingizi kanapita au kakufumba macho kanapita, alafu Mungu anakuonesha kitu. Sasa kadri unavyozidi kuwa makini, kadri unavyozidi kuongeza kuomba, kufunga na kumkaribia Mungu, baadaye unaweza kuona maono ya wazi wazi. Umekaa tu pale, ghafla unaona picha inapita au watu wanapita au kama mkanda unapita, hujasinzia. Ndio hicho kitu kinachotokea. Labda upo kwenye ibada, mtu anaona kitu, au upo kwenye ibada, sauti inatokea inakwambia kitu, au upo kwenye ibada unaweza kusoma mawazo ya mtu. Upo kwenye ibada, Yesu akajua mawazo yao. Yesu aka Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Nawapenda sana. Kumbuka haya yote Mungu anakuwa anakuonesha, hususan ndoto akikuonesha, Anaweza kuwa anakuonyesha kukuonya, anaweza kuonyesha ili uache, uzuie kitu fulani au ubadilishe kitu fulani au upunguze hatari ya kitu fulani. Na asilimia kubwa ndoto za kinabii au ndoto za mwonaji sana sana huwa ni saa 9 mpaka saa 11 au 12 asubuhi. Mida hiyo hiyo unakuwepo utulivu. Ndoto kabla ya hapo unaweza kuona muda mwingine umesahau, muda mwingine zinaweza kuwa ni za vita, za mashambulizi. Ni kwa nini? Kipindi hicho cha saa 6 mpaka saa 9 unakuwa unahitaji uwe kwenye maombi, unahitaji upate muda wa kuomba, kuharibu, kubomoa, kuvunja na kuangamiza kazi za shetani. Na kipindi hicho ndo Yesu alikuwa anaenda kuhukumu shetani. Lakini saa 9 akasema imekwisha. Kwa hiyo ni muda ambapo sasa hakuna tena mashambulizi. Kwa hiyo saa 9 mpaka 11 hadi 12 mpaka kushuka chini. Na maana ni muda huu ambao Mungu anazungumza na watu wao sana, hususan kukupa maono, kukupa mafunuo, kukupa direction na kukufundisha jambo au kutaka kukupa maelekezo ya maono na kile ambacho anataka akujulishe. Kwa hiyo unaweza kutengeneza ratiba, labda mchana unaweza kupumzika au muda ule wa usiku upumzike kidogo, labda saa 1 saa 2 upumzike, uamke saa 5 au saa 6, uombe saa 6 mpaka saa 9, alafu ulale, ili ule muda wa saa 9 mpaka saa 11 saa 12 Mungu aweze kuzungumza na wewe na akupe maelekezo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.